Wawasimamie sana hawa watoto wanapokuja shule na wanaporudi nyumbani, wafuatilie ili tuweze kuwa nao hawa, kwa sababu hawa ndio tunaotegemea sisi kesho, ndio watakao inua hii jumuiya yetu ya Istiqama, ni hawa wanafunzi wetu, watoto wetu. Lingine ni shukurani nyingi kwa wanafunzi kwa Malampaka. Malampaka wamefanya vizuri alhamdulillah, na huwa nawatembelea kwenda kuona hapo, na ni wanakwenda vizuri mashaallah. Hawa hatuna budi kuwafurahia sana na kuwapongeza sana na kuwatazama hasa ili waweze kuendelea. Lingine ni kwa walimu wetu wakazane kusomesha, walimu wetu wakazane kusomesha, na kuna madrasa zingine hazijahudhuria, kama vile Bubiki, Shafi yupo, kama vile Bubiki, kama vile Geita, tutawa contact mwaka kesho, kama vile Bunda, kama vile Ukerewe, ili wahudhurie, tuwaone maendeleo yao wanafanya nini, tuone kazi zao wanafanya nini. Haya ya kwangu, na vile vile nitakuwa na kama mkutano hivi, kama kikao cha kuboresha shule yetu ya secondary school Ibanda. Hatujapanga tarehe, lakini tarehe tutaifanya. Walimu tutahitaji wanafunzi, baadhi ya wanafunzi katika madrasa hizi waje watutolee nashidi. Tarehe itakayopangwa mtaarifiwa na mtatumiwa usafiri, watakuja hawa wanafunzi watusomee nashidi huko, watutolee na wao machache tuone.
Asante. Kwa jina naitwa Sheikh Nuh Uthman Musa, Shekhe wa Istiqama eneo la Kanyerere, lakini pia mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wa mkoa wa Mwanza. Lengo la mashindano haya ni kuwafanya watoto wawe karibu na maandiko matakatifu, kuwafanya watoto, kuwalea katika malezi ya kuwa katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu haya mtoto anapokuwa amehifadhi yanamlea, umeona, yanamlea, yanamtengeneza mtoto, kwa sababu yale maandishi peke yake ni dawa, pia ni nuru katika maisha yake, na hakuna mtu yoyote alioshika maandishi yale akafeli. Kwa hiyo sisi tunaandaa watoto wakiwa wadogo ili haya maandishi yawe katika nyoyo zao, wakuwe nayo, lakini wakati huo tunawafuatilia hata baada ya hapo, tunaendelea kuwafuatilia, na hao baadaye wanakuja kusaidia kusalisha misikitini katika swala mbalimbali, ili waweze kuzoea wao viongozi wazuri wa baadaye na pia wao waumini wazuri wa baadaye, kwa sababu ukimfundisha mtoto Qur'ani, sawa umemfundisha mambo yote ya maisha na kesho akhera. Yani Qur'ani, ukishamsomesha mtoto wako Qur'ani inamfundisha mambo mengine yaliyobaki, kwa sababu akishasoma Qur'ani tayari mtoto anakuwa na nidhamu, anakuwa na maadili mema, na ambalo ndio jambo tunalolitaka katika ile jamii, kwamba tupate wanajamii wema wenye malezi mema ambao wana Mungu katika nyoyo zao, na ndio lengo hili kuu la mashindano na lengo kuu la madrasa. Na pia watoto unapoandaa kitu kama hicho, kuwapa zawadi, watoto wanafurahi na pia wanakuwa na moyo kuliendea ile jambo, kwa sababu ndio kawaida ya binadamu. Binadamu unapomfanyia wema na yeye atafanya wema. Mtu mzima anategemea thawabu kutoka kwa Allah, lakini mtoto kwa kuwa ni mdogo, kile unachompa ndio kinachomvuta kuweza kulifanya lile jambo na kukia bidii zaidi na zaidi. Kwa hiyo mashindano haya tunayafanya kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi la mwanzo, kwa kumi la kati au kumi la mwisho. Tunayo mashindano ya mkoa ambayo imefanyika hapa Mwanza, ni mashindano ya mkoa, lakini pia tuna mashindano ya kitaifa ambayo hufanyika jijini Dar es Salaam kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye wanatoka washiriki kutoka bara na visiwani ya jumuiya ya Istiqama, yani Muslim Community of Tanzania. Hawa Hii jumuiya inawalea watoto kiroho, inawalea watoto kimaadili, inawalea watoto kidini na kidunia. Na hapo utaona tulipo kuna madrasa pia, na pia kuna shule ya sekula ambayo inaanza darasa chekechea mpaka standard 7, na baadaye tunaendelea na kitengo cha sekondari ambayo inajengwa, tunajenga hivi sasa Ibanda. Lengo ni kuwalea watoto ki maadili upande wa sekula, lakini pia upande wa dini, kwa sababu binadamu anapokuwa na sekula peke yake akakosa dini, huyu binadamu ni sawasawa zero tu. Kwa hiyo tunawalea watoto wangu wakiwa wadogo wawe na maneno ya matakatifu katika nyoyo zao, ili wakuwe katika maandishi ya matakatifu, maandishi ya Mungu ambaye katuumba na ndiye ameleta haya maneno matakatifu.